Ilikuwa nzuri, game ilikuwa nzuri. Ukiangalia game ilikuwa ina pressure kwa upande wote mbili. Mbeya Kwanza hawana cha kupoteza kwa sababu alikuwa ameshashuka daraja, na sisi vile vile tulikuwa tuna cha kupoteza kwa sababu tuko katika nafasi ya pili. Lakini kitu cha msingi na kitu kizuri kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza game salama na tujipange kwa ajili ya msimu ujao.
Nimeona kuna sura mpya kadhaa zilikuwepo leo, unazizungumziaje?
Wale ni vijana wetu wa timu ya vijana under 20. Kwa kweli ni mmoja akaweza kucheza leo, wale ni vijana mpya, sio sura mpya, lakini ni sura mpya, lakini ni mchezaji wetu katika timu yetu ya under 20.
Mwalimu, nimeona umeanzisha kikosi chako haswa cha pili ambacho kimekuwa mchezo wa leo. Ni kwamba ni kutokana na aina ya mchezo ulikuwa hauna pressure au tu?
Hapana, sisi tulitakiwa tupate matokeo, ni game tu limekataa kwa matokeo, lakini naweza kusema kwamba tulikuja kwa nia ya kushinda. Tulikuja kwa nia ya kushinda. Kipindi cha kwanza tuliweza kucheza vizuri, lakini uwanja haukuwa mzuri sana. Kipindi cha pili tukabadilisha, tukacheza na beki watatu ili tuweze kucheza mipira mirefu, lakini vile vile hatukuweza kufanikiwa kupata matokeo. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwa hii pointi moja tuliyoipata, hata tujipange kwa ajili ya msimu ujao.
Unazungumzaje kiwango cha kocha kipa wako Beno Kakolanya, kwa sababu Mbeya ameonekana kushambulia sana?
Nafikiri siwezi kuzungumzia swala la kiwango cha Beno Kakolanya. Watu wa mpira wanaona mpira ni mchezo wa wazi, kwa hiyo wenyewe watajua ana kiwango namna gani, lakini nafikiri alikuwa katika bora kabisa katika mechi tano hizi za mwisho.
Kitu gani hakikuwa sawa? Ni kama mashambulizi mengi, kosa kosa zilikuwa kwenye goli lako kuliko kwamba.
Tumekosa kote kote, hata sisi tumepata nafasi za kukosa. Nafikiri game ndivyo ilivyo. Lazima wafike kwenu na sisi tufike kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni game.